Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Uhali gani mtazamaji wa Live Africa Media, karibu sana. Mimi naitwa Sam Mwanazengwe, sauti kubwa mjengoni. Tupo hapa tukuletea mtiririko wa vipindi bora kabisa vinavyopatikana hapa Live Africa Media. Kikubwa zaidi, tembelea page yetu ya Instagram, andika pale Live Africa Media, Twitter na Facebook andika Live Africa Media kutupata vizuri kabisa. Hakika kwamba utapata vilivyo bora kabisa ambavyo vinapatikana hapa mjengoni. Kubwa zaidi tunaangalia maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania katika ijue siasa na diplomasia, lakini pia tunaangalia namna gani nchi yetu ya Tanzania inavyokuwa. Nipo na ndugu yangu Bwana John Ivan, tutazungumza mambo mengi kuhusiana na masuala mazima ya ukuaji wa nchi, lakini pia kujua namna gani Tanzania yetu ilipofika mpaka sasa katika ukuaji wa serikali ya awamu ya tano. Karibu sana mpaka nitakaposema hapa tamati, ungana nami, comment, share na subscribe, kuwa karibu nasi muda wote. Karibu sana. Mambo vipi?
Poa bro, vipi?
Kwema kabisa.
Kwema, inakuwaje?
Karibu mjengoni.
Asante sana.
Karibia tena mjengoni.
Ya, shukrani tena kwa mara ya pili.
Vipi mambo ambayo yanaendelea katika serikali yetu, lakini pia tumeona watu wengi wameweza kusifia awamu hii ya tano. Kama wewe ni kada wa CCM, lakini pia hapa hatupo katika masuala mazima ya chama. Hapa tunataka tufahamu namna gani ukuaji au mafanikio ya serikali ya awamu ya tano imewasaidiaje kwa wajasiriamali wadogo, lakini pia imewasaidiaje watu wa kawaida, watu wakubwa. Nazungumzia kimaisha. Hii serikali ya awamu ya tano mafanikio yake mpaka sasa imewasaidia nini Watanzania ambao wapo sasa wa hali ya chini?
Ya, nashukuru sana kwa swali zuri. Tukianza, unajua serikali ya awamu ya tano inastahili pongezi kwa ilichokifanya mpaka sasa hivi, sababu kuna vitu vingi ambavyo ilivyoahidi kupitia ilani yake, ilani ya CCM ambayo serikali imejitahidi kwa kiwango kikubwa imefanikisha hilo swala. Tukianza na swala la elimu bure pia. Serikali imetenga zaidi ya bilioni 18 kila mwezi kwa ajili ya utoaji wa elimu bure. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida tu ambaye alikuwa apeleki mtoto shule, anapeleka mtoto shule sasa hivi. Kwa watoto pia, sababu tukiangalia kwenye takwimu udahili wa watoto umeongezeka. Tukija kwenye shule za awali udahili umeongezeka kwa asilimia 17. Kwenye shule ya sekondari udahili umeongezeka kwa asilimia 12. Kwa hata wale watoto ambao walikuwa hawapati fursa ya kwenda shule, kwa serikali ya sasa hivi wanapata fursa, wanaenda shule. Mzigo kwa wazazi umepungua. Kwa hiyo tukiongelea inamgusa vipi mwananchi wa kawaida, ni moja ya mafanikio ambayo inamgusa mwananchi wa kawaida. Tukiachilia mbali pia kwenye elimu pia, tukija swala hata ya humo ndani mfano, tukija swala la bodi ya mikopo. Bodi ya mikopo sasa hivi serikali imetenga zaidi ya bilioni 400, bilioni 450 kwa ajili ya utoaji mikopo kwa mwaka 2019 2020. Tukiangalia lengo la Mheshimiwa Rais kama anavyojiita rais wa wanyonge, lengo lake sio kuwakandamiza matajiri, ila lengo lake matajiri waendelee kuwa matajiri, ila pia maskini wasiendelee kuwa maskini. Sababu tukiangalia pia hata aina ya miradi ambayo inatekelezwa katika awamu hii ni miradi ambayo ya kuinua maskini, ila sio miradi ya kuua matajiri. Tukiangalia kama mradi wa umeme wa Mto Rufiji kule, umeona ule megawatt, nchi kama nchi tu ina uwezo wa kuzalisha megawatt zaidi ya 1601 mahitaji yetu kwa nchi kwa sasa hivi, lakini kupitia ule mradi serikali itazalisha zaidi ya megawatt 2115. Kwa hiyo tunaona kabisa ni fursa pia kwa wawekezaji, hata matajiri pia wanaweza wakatumia pesa zao kufungua makampuni mengine. Kama tumeona juzi Mo Dewji kafungua kampuni ya 21 Century. Umeona? Kwa hiyo pia ni moja ya fursa pia ambayo inapatikana.
Na sivyo kabisa ambavyo watu wa hali ya chini kuamini kwamba wale wa juu wanakuwa nao sawa sasa.
Hapana, sio kweli, hayo ni maneno ya kwenye mitandao. Sababu tukiona hatujaona tajiri ambaye labda akashuka, hapana, lakini tunaona pia maskini. Umeona, kodi zimepunguzwa, kodi za ovyo ovyo pia. Hii yote pia ni kumfanya maskini apande kipato chake.
Tunapozungumzia mafanikio ya awamu ya tano ya serikali ya awamu ya tano hii, mafanikio kikubwa ni nini? Mafanikio, maana mtazamaji anaweza kawa anatizama lakini anashindwa kuelewa tunazungumzia nini kiundani. Mafanikio ya awamu ya tano kiserikali kiujumla.
Mafanikio ni mengi lakini unajua wananchi wanavyomchagua kiongozi yeyote kuna vitu ambavyo wanakuwa wanavitegemea. Umeona? Tukiangalia hata miaka ya nyuma tulikuwa tuna changamoto nyingi sana. Kwa mfano kama nilikupa mwanzo nilielezea hapo swala la elimu pia.
Umeona? Lakini tukiachilia mbali hata huko kwenye elimu na kwenye wapi pia tumeona mafanikio mengi sana kwenye sekta za afya tumeona. Umeona? Tumeona kwenye biashara wajasiriamali sasa hivi wamepewa vitambulisho vya wajasiriamali. Mjasiriamali sasa hivi analipa 20,000. Umeona? Tofauti na ilivyokuwa miaka zamani, kodi zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo pia wananchi wameyapata katika serikali ya awamu ya 5. Na pia ni moja ya mafanikio ambayo wananchi pia walikuwa wanahitaji kwa muda mrefu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anajitahidi sana, anafanya kazi nzuri sana.
Na kazi nzuri hiyo tunaendelea kumshukuru, lakini pia tunaangalia sasa ukiachana na wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini pia ukiachana na shule ambazo sasa hivi kila mwanafunzi anaingia for free, lakini pia ukiachana na hivyo vitu kuna miundombinu tumeona mafanikio ya serikali. Hujazungumzia kiundani miundombinu mbalimbali na vitu vingine.
Ya kupitia miundombinu kama tumeona, tukianza tu mfano mzuri ni kwenye ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kisasa standard gauge. Tumeona serikali yetu inavyofanya kazi. Umeona kupitia ujenzi wa reli ya kati pia serikali, kwa sababu kama zamani tulikuwa tunalalamika sana kuhusiana na barabara zetu kuharibika, kuna baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wanataka mizigo yao ifike kwa wakati, lakini pia ilikuwa ni changamoto kutokana na aina ya barabara tuliyokuwa nazo. Lakini kupitia reli ya kati wafanyabiashara wengi sana wataweza kupata mizigo yao yenye uzito mkubwa ambao ilikuwa haiwezi kutembea katika barabara zetu. Kwa hiyo pia tukiacha mbali, pia serikali imefanya maboresho pia katika sekta mbalimbali za masuala ya miundombinu pia. Tukiangalia pia utanuzi wa bandari. Umeona, tumeona serikali imeongeza gati za paki pale meli. Pia tukienda mbali zaidi tukiangalia hata kwenye masuala ya ndege pia. Umeona? Tukiangalia airport ya Dar es Salaam imeongezwa sasa hivi kuna terminal 3 pia. Umeona? Kwa pia ni moja ya mafanikio. Umeona?
Yote ni mafanikio ya serikali ya awamu ya 5. Na vipi sakata ambalo linaendelea kidogo nigusie, maana nimeona kuna ndege imezuiliwa South Africa ile, unaizungumziaje kiundani kwa udogo kwa uchache? Maana nimeona kuna ndege kwa South pale.
Ya, hili swala lipo kisheria zaidi na hisi wahusika wameshalifikisha sehemu zinazostahili. Kwa hiyo nahisi watakuwa na majibu mazuri. Ngoja tuliache kwa sababu liko mahakamani unajua. Ya fikitikiwa mahakamani haturuhusiwi kuongea sana, lakini naamini liko sehemu nzuri na serikali itajitahidi ndege yetu itarudi.
Sawa sawa. Na serikali ya awamu ya 5 baada ya kuingia kwenye madaraka, ahadi ya kwanza ilikuwa ni serikali au makao makuu kuhamia hapa Dodoma. Hii nayo ni mafanikio kwa katika jiji hili la Dodoma sasa.
Ya, ni moja ya mafanikio makubwa sana kwa kufanyika. Tukiangalia sababu ilikuwa ni moja ya malengo ya Mheshimiwa Rais mstaafu baba wa taifa ambaye toka mwaka 73 ilikuwa ni moja ya malengo yake Dodoma kuwa makao makuu. Tukiona moja ya mafanikio ambayo pia yamepatikana katika mkoa wa Dodoma, tukiona kwa sababu Dodoma megawatt za umeme ilikuwa ni megawatt 28 kwa Dodoma. Lakini toka kutangazwa kwa kuhamia serikali Dodoma, uzalishaji wa umeme umeongezeka kufikia megawatt 48. Kwa hiyo umeona Dodoma sasa kuna umeme wa uhakika. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio. Tukiona pia katika ujenzi wa barabara Dodoma, kuna barabara ambayo imezaminiwa na Benki ya Afrika ambayo imetoa zaidi ya bilioni 500 ambayo inaanzia Veyula inapitia paka Nala huko. Yenye urefu wa kilomita 4 pia. Moja ya mafanikio pia kuna barabara za ndani zaidi ya kilomita 39 zinatekelezwa. Pia ni moja ya mafanikio kwa wakazi wa Dodoma. Tumeona ofisi nyingi za serikali zimehamia huku. Hizo ofisi zinavyohamia pia zinahamia na watu, watu wanajenga. Tumeona sasa hivi tunajenga soko jipya Dodoma, stendi mpya tunajenga ambao muda sio mrefu inaweza kufunguliwa pia. Kwa ni moja ya mafanikio sana kwa wakazi wa Dodoma.
Haya ni mafanikio, lakini sasa tunasema na anapataje nafasi sasa mkazi wa Dodoma? Anapataje tuseme ile thamani yake ya jiji lake kuwa makao makuu ya Tanzania?
Sababu tunavyoongelea serikali kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine, haihami tu serikali pia kama serikali. Pia kuna balozi. Ndio maana tumeona kama balozi pia walitengewa maeneo yao pia kuja kujenga. Umeona? Wale balozi pia ni watu. Umeona? Wana wafanyakazi wao pia ambao wanakuja. Kwa hiyo ni fursa kibiashara. Kuna baadhi ya migahawa mikubwa itafunguliwa, kuna mall kama tumeona sasa kuna mall kubwa inakaribia kufunguliwa Dodoma. Umeona? Kuna hoteli nyingi sana zinajengwa. Kuna uwanja wa ndege ambao unajengwa kisasa kabisa Dodoma, ambao uwanja wa ndege hautajengwa na watu wengine, utajengwa na wakazi wa Dodoma hapa hapa. Umeona? Kwa hiyo ni moja ya fursa sana. Sababu kama hapa tukiona kuna hospitali inajengwa katika mji wa serikali, ni kubwa sana. Ambao hospitali wakina nani ambao watanufaika? Ni wakazi wa Dodoma.
Umeona? Kwa hiyo ni fursa sana kwa wakazi wa Dodoma.
Ni fursa sana. Nini kifanyike sasa kwa wakazi wa Dodoma, lakini pia kwa mafanikio haya ya serikali ya awamu ya 5 mpaka sasa, unatoa neno gani kada?
Kwa wakazi wa Dodoma nilichokuwa naomba kuwashauri, kwanza wajiweke tayari.
Katika mafanikio haya, lakini kuna changamoto ya ukosefu wa ajira katika nchi yetu ya Tanzania. Imekuwa ni sakata kubwa sana, na mtazamaji analifahamu kiundani. Watu wana graduate, wanafanya sherehe kila siku, lakini wanaishia nyumbani. Kwako unalionaje?
Yeah, of course
Na nini kifanyike?
ni tatizo kubwa, lakini kitu kikubwa ni mindset za watu. Unajua swala la ukosefu wa ajira inabidi sekta binafsi zishirikiane na serikali, sio swala la serikali peke yake, kwa sababu serikali inachokifanya sasa ni kuandaa mazingira ya wawekezaji kuwa wengi, ili wawekezaji wanapokuwa wengi inamaanisha kupitia ule wingi wa wawekezaji ajira nyingi zitatengenezwa. Ndio maana kama tukiona serikali inavyojitahidi kama sasa hivi masuala ya kuzalisha umeme kwa wingi sana ili tupate wawekezaji wengi zaidi, umeona, kujenga hizi miundombinu yetu, barabara ziwe nzuri zaidi, ili pia watu wa kwenye kilimo waweze kulima na kufikisha mazao yao. Kwa hiyo swala la ajira of course ni swala zito sana kutokana pia na mindset za watu. Watu wengi wategemea nikisha graduate serikali inichukue, kitu ambacho inakuwa ni ngumu kwa sababu kutokana na watu wengi ambao wana graduate. Mfano mzuri nikikupa, watu tu ambao wako chuo ni wengi sana kwa kipindi kama hichi, tena kipindi kama hichi ambacho wanafunzi wengi wanamaliza kwa elimu bure. Kwa hiyo pia hata ule udahili wa chuo kikuu muongezeko umekuwa ni mkubwa, vyuo ni vingi sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ni watu kusubiri, watu kujiajiri kama wanaweza kujiajiri, lakini pia ni kuisupport serikali katika vitu ambavyo inavifanya ili kuboresha mazingira mazuri na kushirikiana na sekta binafsi ili watu wengi waweze kuajiriwa.
Nini sasa kifanyike? Unashauri serikali wafanye nini ili kuweza kupunguza jamvi hili ambalo linatandikwa kila siku na wanafunzi ambao wanalala nyumbani, wameshamaliza masomo na wanategemea kupata ajira, lakini ajira zimekuwa ni ngumu. Serikali, unashauri nini kwa serikali? Nini kifanyike?
Swala kubwa kwanza, hata mitaala yetu pia sio mizuri sana. Inabidi serikali iangalie swala kwa umakini, kwa sababu ambaye ananiambia mimi nijiajiri, yeye kaajiriwa, kwa pia ni tatizo. Lakini serikali sio tukuishia kwenye mitaala pia, kwa sababu pia serikali kwa hatua ambayo imefika ni nzuri sana kuandaa mazingira ya wawekezaji kuja, isichoke, izidi kuandaa mazingira mbalimbali na izidi kufufua viwanda ambavyo vilikuwa vimekufa, kama ilivyoweza kufufua shirika la ndege la Tanzania, pia ifufue na viwanda vingine zaidi na zaidi, ili pia kutoa nafasi ya vijana wengi ambao sio wote hawataajirika wote, lakini hata kwa baadhi kidogo itasaidia pia kwa watu kupata nafasi za ajira na kujiajiri pia.
Sasa neno la mwisho la kumalizia kuhusiana na mafanikio, lakini pia kuhusiana na changamoto la ukosefu wa ajira Tanzania, unatoa nini neno lako la mwisho?
Neno la mwisho ni vijana ambao wako mashuleni, wako kwenye mavyuo, kitu kikubwa kwanza ni kubadilisha fikra. Serikali kama serikali haina uwezo wa kuajiri watu wote, hiyo swala liko wazi. Sekta binafsi kama sekta binafsi hazina uwezo wa kuajiri watu wote. Kitu kikubwa ni vijana kutengeneza mindset za kujiajiri, kutafuta nafasi. Ukiwa chuo, ukiwa shule, tafuta connection na watu mbalimbali, shirikiana na vijana wenzako kujua kipi cha kufanya baada ya mimi kutoka hapa. Tujiunge katika vikundi, tufanye vitu vingi ambavyo vitatusaidia sisi kutuplan. Au pia kitu kingine, hata hii mitandao yetu ya kijamii, hizi simu zetu pia tunaweza tukazifanya ikawa ni moja ya biashara zetu, tukakuza biashara zetu tunapotoka shule. Unakuta mwanafunzi anatumia iPhone ya milioni 2, lakini kesho anakaa anakwambia mimi sijaajiriwa, sina kazi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu cha kushangaza pia, kwa sababu alikuwa anaweza akafanya kitu ambacho kikamsaidia kupitia hiyo pesa ambayo ilikuwepo kwenye kununua iPhone. Umeona? Kwa hiyo ni vijana kubadilisha mindset. Serikali haina uwezo kiukweli wa kuajiri watu wote. Umeona? Kwa hiyo ni vijana kubadilisha mindset, tujiajiri, tutafute nafasi. Sasa hivi serikali imejitahidi kwenye masuala ya kilimo pia imetoa support, kodi za ovyo ovyo zimepunguzwa. Kwa hiyo vijana tujitahidi, tutafanya vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana Bwana John.
Na mtazamaji wa Live Africa Media, asante sana na nikushukuru kwa muda wote ambaye upo karibu na sisi kutokana na vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa. Nitaendelea kuona Bwana John Ivan katika mwendelezo wa vipindi hivi vya kukujuza zaidi maendeleo ya sekta ya siasa, lakini pia diplomasia. Mambo mengi tutaendelea kuzungumza naye. Kikubwa zaidi, subscribe account yetu ya Live Africa Media, comment na share. Usisahau pia kutafuta kupitia kurasa yetu ya Instagram, Facebook na Twitter @liveafricamedia. Mimi naitwa Sam Mwanazengwe, sauti kubwa mjengoni. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.